Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa Maragua iwe katika mikono yetu,
Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe Maragua ĩkorwo moko-inĩ maitũ,
na ni lazima tuitawale.
Na no nginya tũthamakĩre Maragua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ninahisi katika moyo wangu siku ya leo,
Ũguo nĩguo ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ,
ya kwamba hii Maragua haitakuwa na madhabahu mara mbili,
atĩ Maragua ndĩgũkorwo na magongona maita merĩ,
lakini madhabahu ya Mungu ambaye aishie milele ndiyo itatawala.
No magongona ma Ngai ũrĩa ũtũũraga tene nĩmo megũthamaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Bwana ndiyo itatawala.
Magongona kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũthamaka.
Na kwa sababu tuko hapa na wewe uko hapa, ni lazima tuachilie madhabahu ya Baba wetu itawale
Na tondũ twĩ haha na we wĩ haha, no nginya twathiĩ tũrekererie kĩgongona kĩa Ngai gĩthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Na siku ya Jumapili Roho wa Mungu alitunenea na akanenea mioyo yetu,
Kiumia Ngai nĩanjarĩirie na roho wa Ngai agĩtwarĩria,
na hata mimi akanenea moyo wangu, na ninaendelea kumwambia Bwana aendelee na kunisaidia,
ona niĩ akĩarĩria ngoro yakwa. Ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na kũndeithia,
na ili wakati neno la Bwana linapoanguka kwenye moyo wangu,
nĩgetha rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩagwa ngoro-inĩ yakwa,
mimi nipate nafasi ya kuweka hilo neno,
na ngorwo na kanya ga kũiga kiugo kĩu.
kwa sababu neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba haiwezi likamrudia Baba wetu tu hivyo bure.
Maandĩko maugaga kiugo gĩake gĩtingĩmũcokerera burĩ,
Ni lazima hilo neno lifanye kazi yake, na linafanya kazi katika mioyo yetu.
no nginya kiugo kĩu kĩrute wĩra wakĩo. Kĩrutaga wĩra ngoro-inĩ citũ.
Kwa hivyo ninamwambia Bwana aendelee na kunitia nguvu
Ngera Ngai athiĩ na mbere na kũnjĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Hiyo wiki imekuwa ni wiki nzuri kwa sababu tumekuwa na nafasi nzuri ya kuomba.
Kiumia kĩu gĩkoretwo wiki njega, tũkoretwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũhoya.
Na kunalo neno ambalo Mungu aliweka katika moyo wangu, na tukiwa hapa katika mkesha wa wetu wa Friday.
Hena kiugo Ngai arekĩrire ngoro-inĩ yakwa. Twĩ Kesha Friday.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kutamani Mungu na kumwambia nipe nafasi hata uweze kupatikana kwenye mkesha.
Amen. Nĩ wega kwĩrĩria Ngai na kwĩra Ngai nyongerere kanya ona getha wonekane ta kesha.
Na kuna jambo moja ambalo tuliapa hapa
Hau ũndũ tũratuire haha
ya kwamba hata ikiwa watu wote hawatapatikana kwenye mkesha na maombi,
atĩ onokorwo andũ othe matikuonekana mũkesha kana mahoya, niĩ na Ngai nĩtũrĩonekaga,
mimi na wengine tutapatikana, sababu ni lazima kazi ya Bwana iendelee.
tondũ no nginya wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere.
Na kitabu Biblia inasema hivi ati Ngai endaga mũndũ ũngĩrũgama thĩinĩ wa mwanya.
Maandĩko maugaga ũũ, Bwana alitafuta mtu anayesimama anaweza kusimama katika mwanya.
Hakuwa anatafuta kanisa mzima, hakuwa anatafuta kundi la watu, lakini alikuwa anatafuta mtu mmoja peke yake, yule ambaye anaweza simama kwenye pengo.
Ndethire kanitha ng'ima, ndethire gakundi ka andũ, ethaga tu o mũndũ o ũmwe tu ũrĩa ũngĩrũgama mwanya-inĩ.
Na sisi tukasema wale ambao tulikuwa hapa siku ya Ijumaa, ni mimi na wewe tutapatikana, lakini kwanza mimi nipatikane ili niweze kuendelesha kazi ya Bwana.
Ithuĩ tũrugara twarĩ haha Ijumaa, nĩ niĩ nawe tũkuonekana, no no nginya niĩ nyanje nyambe nyambe nyonekane nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai.
Na kuna ujumbe ambao Mungu alinipatia katikati ya wiki,
Hena ndũmĩrĩri Ngai araheire gatagatĩ ka wiki,
na sio ujumbe mzuri sana kuhubiri leo,
ti ndũmĩrĩri njega mũno kũhunjia ũmũthĩ,
lakini kwa sababu Mungu alinipa hii ujumbe, ni lazima nilete neno la Bwana kama vile Roho Mtakatifu amenisaidia.
no tondũ Ngai nĩaraheire no nginya hengere kiugo gĩkĩ ta ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia.
Na Deacon Njogu siku ya Friday, wakati alikuwa anatuongoza kwenye mkesha, akarudia hayo maneno.
Ndiko Njogu Friday atũtongoragia kesha agĩcokera ciugo ici, na nĩ wega Akristiano
Na ni vizuri wa Kristo, wakati tuko kwenye nyumba ya Bwana, ni lazima kumwambia Bwana, fungua macho yangu, wacha nione ni nini inatendeka, nifungue masikio yangu, wacha nisikie ni nini ambayo Mungu unanena.
rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega kwĩra Ngai ahingũre maitho maku, reke nyone nĩkĩĩ kĩrekĩka, hingũra matũ makwa, reke njigue kĩrĩa Ngai we ũraria.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ninaomba siku ya leo ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu.
Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩegũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Niombe wapendwa wetu ambao wanatushughulikia leo,
Ndĩhoe andũ aitũ arĩa maratũtungata ũmũthĩ,
na ninaamini Bwana atatubariki katika jina la Yesu.
Ngai nĩegũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nataka niweke msingi wa neno langu na nitatumia dakika 30 kuhubiri.
Ngũhũthĩra ndagĩka 30 kũhunjia,
Na tayari nimetumia dakika 10, kwa hivyo nimebakisha 20.
na nĩhũthĩrĩte 10 koguo ndigĩtie gĩbaũ.
Nataka niwekewe in the book of Ezekiel chapter 37. Na ninataka tu niweke msingi in the book of Ezekiel chapter 37 and number 7, verse 7. Niwekewe na Biblia ya Kiswahili ili hata wale wengine ambao hawataelewa Kikuyu tutasoma pamoja katika jina la Yesu. In the book of Ezekiel chapter 37 Nitasoma mstari wa kwanza wa 7 peke yake, kwa sababu hilo ndilo neno ambalo nataka Roho Mtakatifu atuongoze nalo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema hivi: basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele. Hilo ni jambo la kwanza lilitokea. Jambo la pili, kama ya mkwaruzano wa ile mifupa ikikazana, kusongeleana na kuungana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno matatu. Jambo la kwanza ambalo Ezekieli
Ũndũ wa mbere Ezekieli aiguire,
alisikia kwenye masikio yake kelele, na ilikuwa ni kelele ya mkwaruzano.
nĩaiguire matũ-inĩ make inegene, rĩarĩ inegene rĩa, amen,
Ũrĩa ũkuga, lakini mkwaruzano wa yale ile mifupa,
inegene rĩa mahĩndĩ makĩhihinyana,
mahĩndĩ marĩa magĩethana.
Mafupa yakitafutana.
Jambo lingine ambalo Ezekieli alisikia, akasikia kulikuwa na kusongeleana.
Ũndũ wa kerĩ aiguire, akĩigua mũrurumo,
Akiigua mũrurumo wa mahĩndĩ macio.
akasikia kusongeleana kwa mafupa hayo.
Na jambo la tatu, Biblia inasema ya kwamba mgurumo ilikuwa ni ya yale mifupa ikiungana.
Ũndũ wa gatatũ kuga warĩ mũrurumo wa mahĩndĩ makĩnyitana.
Ninataka ninene hayo mambo matatu siku ya leo, na ya kwamba katika masikio yangu ya kiroho wiki hii nilisikia makelele na nikasikia kusogeana ya mifupa ikitaka kukuja pamoja.
Njarie ciugo icio ithatũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thĩinĩ wa matũ makwa ma kĩroho wiki ĩno ndĩraigua inegene, ndĩraigua gũcokanĩrĩra kwa mahĩndĩ makĩenda gũka hamwe.
Na kuna jambo lilitendeka hapa Jumapili, na nikaomba Bwana asaidie kanisa lake, ya kwamba kuna wapendwa walitutembelea siku ya Jumapili, na wakati walikuwa wamesimama hapa kwa madhabahu wakafanya vile walikuwa wamekuja kufanya Jumapili.
Kaũndũ ũrĩa gĩkire haha kiumia, ngĩhoya Ngai ateithie kanitha wake. He andũ matũcereire kiumia na rĩrĩa marũgamĩte haha kĩgongona-inĩ magĩka ũrĩa mokĩte kiumia,
Wakati huo ndio Roho Mtakatifu aliweka hilo neno
hĩndĩ ĩyo nĩguo Roho Mũtheru ekĩrire kiugo kĩu
ya kwamba kutakuwa na shifting ya baraka.
atĩ ũkona gũthama kwa irathimo,
Kugie na thama ya irathimo.
thama, utakuwa na kuku. Sasa nasema haleluya,
Ndaigua ũrĩa wa Kamau arauga.
amen. Utakuwa kuhama kwa baraka.
Thama ya irathimo. Oh, nĩ ũguo? Sawa.
Amen, amen.
Mwaka mũno tũrutaga gĩthweri.
Asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ĩgũkorwo na thama ya irathimo.
Kuwa na kuhama kwa baraka.
Kuna watu wengi katika Biblia hata kuzaliwa kwao hawakuwa wabarikiwe.
Hena andũ aingĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na gũciarwo kwao matiarĩ marathimwo,
Hata kuna watu wengi ambao tunajua, hata mimi ambao nimesimama hapa leo, mimi sikuwa nifanyike kile ambacho niko, ikiwa ni watu waliulizwa maswali.
ona angĩ tũĩ na niĩ ndũgamĩte haha ũmũthĩ ndiarĩ nduĩke kĩrĩa niĩ angĩkorwo nĩ andũ moririo ciũria,
Lakini kuna jambo lilifanyika katika anga ya kiroho, kukawa na shift ya baraka, kukatafuta mtu mwingine ambaye anaweza patikana.
no ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũkona thama ya irathimo, gũgĩethwo mũndũ ũngĩ ũngĩonekana.
Jehova Ngai agĩcenjia maũndũ, na mimi nikapatikana katika jina la Yesu.
Jehova Bwana akabadilisha mambo kĩoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Mimi sikuwa nimequalify kuwa mchungaji, mimi sikuwa nimequalify kuwa reverend, mimi sikuwa nimequalify kuwa mchungaji hapa.
Ndiarĩ mũkinyĩru gũtuĩka mũhunjia, ndiarĩ mũkinyĩru gũtuĩka reverend, ndiakinyĩrĩire gũtuĩka mũhunjia gũkũ.
Wacha nikwambie katika jina la Yesu.
Ngwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
Lakini ile kitu ilitendeka kwenye anga ya kiroho ni kwagĩire thama ya kĩrathimo.
no ũndũ ũrĩa wekĩkire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kulikuwa na kuhama kwa baraka.
Haleluya!
Amen.
Nĩ kwagĩire thama ya kĩrathimo kĩa Ngai, na mimi hiyo baraka ikanifikia.
Kuwa na kuhama kwa baraka ya Bwana na niĩ kĩrathimo kĩu gĩkĩnginyĩra.
Leo ningetaka tuangalie mambo manne, na ninaamini ya kwamba leo katika masikio yetu kutakuwa na kelele ya baraka za Bwana.
Ngwenda tuone maũndũ mana ndetĩkia nĩ ũmũthĩ thĩinĩ gũkũ nĩ irathimo ciake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuwekewe kitabu cha Genesis chapter 48.
Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 48.
Na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki.
Ndĩretĩkia Ngai nĩegũtũrathima na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
Na ninaomba leo katika jina la Yesu kutakuwa na uhamisho wa baraka za Bwana.
gũkuona thama ya irathimo cia Ngai.
Na mimi ninaomba zinapohamishwa, mimi ninaomba Bwana anisaidie, hiyo baraka initafute, hiyo baraka ya Bwana initafute katika jina la Yesu.
Ndahoya kĩrathimo gĩthamio, ndahoya Ngai andeithie kĩrathimo kĩu kĩnyethe, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩnyethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
In the book of Genesis chapter 48 na mstari wake wa Wacha nione, sitasoma sana kwa sababu ya wakati, lakini tuwekewe verse 49.
Thama 48 Ndikũthoma mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Twĩkĩrwo kamũhari ga 49.
Amen. In the book of Genesis chapter 48,
Thama 48.
uone vile baraka wakati mtu amekaa bado hajisikii kiroho,
Rĩrĩa wona mũndũ aikarĩte ataiguĩte kĩroho
na mwingine ambaye hataki kumfanyia Mungu wetu kazi,
na ũngĩ ũtarenda kũrutĩra Ngai witũ wĩra,
kuna kuanga na uhamisho wa baraka za Bwana katika jina huu.
nĩ gũkoragwo na thama ya kĩrathimo kĩa Ngai.
Ndauga kwa Genesis. Hallelujah.
Amen.
Nikubalie nikwambie vizuri katika usitafute mahali ambapo sio pale. Katika jina la Yesu. Amen. Lakini wacha ili nisikae pale sana, turudi nyuma Genesis chapter 27 na tutasoma hapo, usijali, tutasoma katika jina la Yesu. Turudi chapter 27 verse 25 and verse 29. Najua tumerudi mahali pale. Ninene kuhusu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yakobo na mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Esau.
Njarie ũhoro wa ndungata ĩgetagwo Jakubu na Esau.
Hiyo chapter nyingine ambayo nitakuelezea, tutaongea kuhusu mtu anaitwa Ephraim na mtu ambaye alikuwa anaitwa Manasseh.
Chapter ĩyo tũkaria ũhoro wa Ephraim na Manase.
Lakini kwanza tusome 27 mstari wako 25.
Amen.
Biblia inasema hivi: basi babake akasema, niletewe hiyo nyama nile, mawindo yake mwanangu, nikubariki. Hapo Yakobo akampelekea chakula, naye akala, akampelekea divai pia akanywa. Tuendelee hiyo verse nyingine, verse 26. Pia inasema hivi, ndipo baba yake Isaka akamwambia, sogea nikubariki mwanangu, unibusu. Tuendelee. Basi Yakobo akambariki baba yake na akambusu. Na baba yake aliposikia harufu ya mavazi yake akambariki akasema, tazama harufu nzuri ya mwanangu ni kama harufu ya shamba iliyobarikiwa, iliyobariki Mwenyezi Mungu. Tuendelee verse 20, hiyo verse nyingine. Mungu akamuinulia, Mungu akuinulie umande wa mbinguni, akupe ardhi yenyewe rotuba, yenye rotuba, nafaka na divai kwa wingi. Basi hiyo ingine katika jina la Yesu. Na jamii za watu zitakutumikia na mataifa ya kuinamie kwa heshima. Uwe mtawala wa ndugu zako, watoto wa kiume wa mama yako wakuinamie kwa heshima. Kila ukulaye na ufaliwe, kila akubarikie nitambariki. Basi ambayo ninataka kwa sababu ya transfer ya baraka ilikuwa uwe mtawala wa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Mungu alikuwa ananielekeza katika hili neno,
Rĩrĩa Ngai andehire kiugo-inĩ gĩkĩ,
Biblia inasema sio Yakobo alikuwa abarikiwe na baraka za baba yake,
maandĩko mauga ti Jakubu warĩ arathimwo nĩ irathimo cia no Esau
lakini Esau, sababu yeye ndiye alikuwa mtoto yule mkubwa, yeye ndiye alikuwa aachiwe baraka.
tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ, nĩwe warĩ atigĩrwo kĩrathimo.
Lakini wakati baba yake alikuwa mzee, akaita watoto wake wawili, akamwita Esau, akamwita Yakobo.
No rĩrĩa ithe arĩ mũkũrũ, agĩta ciana ciake igĩrĩ, agĩta Esau, agĩta Jakubu.
Na Biblia inasema hivi, wakati walikuja wote wawili, akamwambia Esau, nataka leo unipikie chakula kile kitamu, ile chakula ambayo ni tamu zaidi.
Maandĩko maugaga ũũ, rĩrĩa mokire hamwe me hamwe, akĩra Esau, ngwenda ũmũthĩ ũndugĩre irio ciĩna cama, irio ciĩna cama makĩria.
Na Biblia inasema ya kwamba akamwambia, enenda mawindoni, enda unitafutie ile nyama nzuri.
Maandĩko maugaga akĩmwĩra athiĩ kĩgunyoni, ũthiĩ ũnyethere nyama ĩrĩa njega.
Baraka haikuwa ya Yakobo, lakini baraka ilikuwa ni ya Esau.
Kĩrathimo gĩtiarĩ kĩa Jakubu, no kĩrathimo kĩarĩ kĩa Esau.
Na Biblia inasema naye mama yake Yakobo alikuwa karibu, na akasikia maneno matamu ambayo baba yake ameongea.
Maandĩko maugaga nake nyina wa Jakubu arĩ hakuhĩ, akĩigua ciugo ciĩna cama iria ithe arĩtie.
Na mimi ninaomba siku ya leo kuwe na
Ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ
La Yesu.
Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuwe na uhamisho wa baraka, hata ikiwa sikuwa qualified kubarikiwa kwenye ibada ya siku ya leo, mimi nipate nafasi nibarikiwe katika jina la Yesu.
Gũkorwo na thama ya irathimo. Onakorwo ndiarĩ mũkinyanĩru kũrathimwo. Ibada ya ũmũthĩ ndona kanya ya kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mimi nipate nafasi, mimi nibarikiwe katika jina la Yesu.
Ndona kanya ndathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunajua hadithi ya Esau na tunajua hadithi ya Yakobo.
Nĩ tũĩ rũgano rwa Esau na nĩ tũĩ rũgano rwa Jakubu.
Wakati Esau aliuza birthright yake,
Rĩrĩa Jakubu endirie ũrigithathi wake,
Esau aliuza birthright yake na chakula tu kidogo, na wakati huo ndio baraka zilianza kuhama, zikaanza kutoka kwa Esau, zikaanza kumtafuta Yakobo.
Esau akĩendia ũrigithathi wake na irio tu nini. Hĩndĩ ĩyo nĩguo irathimo ciambĩrĩirie gũthama, ikĩambia kuma kwa Esau, cikĩambia gwetha Jakubu.
Na mimi ninaomba washirika, watu wa Mungu, siku ya leo, kwa sababu watu wamekataa baraka za Bwana.
Ndahoya cika endwa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a Ngai nĩmaregete irathimo cia Ngai.
Niĩ ndĩrahoya irathimo icio nĩndĩharĩirie ili zinitafute katika jina la Yesu.
Mimi nimejiandaa irathimo cinyete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani akumio.
Amen.
We ndwagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo.
Wewe hukustahili kubarikiwa.
Kwenye kitabu cha Warumi 11:17, kitabu cha Warumi 11:17, Aroma, Biblia inasema ya kwamba sisi tulikuwa ni mti wa kichaka, ithuĩ twarĩ mũtĩ wa gĩthaka,
Amen. Amen. Nĩ ibuku rĩa Roma. Maandiko yanasema tulikuwa mti wa kichaka,
na ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio nĩ Ngai na tũgĩtuĩka a ũthamaki wa Kristo.
tukazalishwa na Bwana, tukafanywa ufalme wa Kristo.
Mimi nilikuwa ni mti wa kichaka, mti ambao haungebebeka katika macho ya Bwana, lakini mimi Mungu akanifanyia kazi, mimi nikawekwa katika mti wa Kristo na nikahesabika mbarikiwa.
Niĩ ndarĩ mũtĩ wa gĩthaka ũrĩa ũtangĩendekire maitho-inĩ ma Ngai, no Ngai akĩndutĩra wĩra ngĩigwo mũtĩ-inĩ wa Kristo na ngĩtarwo ndĩ mũrathime.
Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu wengine wanaepuka baraka za Bwana, mimi ninaomba hiyo baraka initafute katika jina la Yesu.
Ũguo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aingĩ nĩmethemaga irathimo cia Ngai. Ndahoya kĩrathimo kĩu kĩnyethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ikiwa Esau hataki kubarikiwa, Yakobo ako tayari, na Yakobo ni mimi na wewe siku ya leo, ili baraka ya Bwana itutafute.
Korwo Esau ndekwenda kũrathimwo, Jakubu nĩeharĩrĩirie, na Jakubu nĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwethe.
Tulisoma kwenye kitabu cha Ezekieli ya kwamba Ezekieli wakati alikuwa anatabiri, katika masikio yake alisikia kelele ya mkwaruzano wa mifupa ikitafutana.
Twathoma ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli rĩrĩa arathaga matũ-inĩ make akĩigua inegene wa kũhihinyana kwa mahĩndĩ magĩethana.
Mimi ninaomba katika jina la Yesu, kĩrathimo gĩaku mwana wa Ithe witũ, kĩrathimo gĩakwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkĩanjie kũnjetha ũmũthĩ.
Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, baraka yako dada yetu, baraka yako katika nyumba ya Bwana anza kunitafuta siku ya leo,
Wacha kuwe na mkwaruzano wa baraka za Bwana nikitafutwa.
kũgiginyana na kĩrathimo kĩa Ngai ngĩethwo, gũkorwo na kũgiginyana gwa kĩrathimo kĩa Ngai niĩ cikĩnyetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Wacha kuwe na mkwaruzano wa baraka za Bwana mimi zikinitafuta katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wale wasichana walikuwa hapa, walikuwa wametoka Juja. I think walikuwa wametoka Juja.
Ũrĩa marĩ gũkũ mumĩte
Hujui ni nini ambalo ilitendeka.
ndũĩ nĩkĩ gĩekĩkire,
Lakini wakati nilikuwa nimekaa hapa chini, nikasikia kuna kitu ambayo imetoka kwenye nyumba ya Bwana.
no rĩrĩa ndaikarĩte haha thĩ njigua he kĩndũ kiuma nyũmba-inĩ ya Ngai,
Nasikia kwamba kuna baraka imehamishwa.
njigua he kĩrathimo gĩathama.
Hiyo baraka ilikuwa ni yangu lakini imeenda.
Kĩrathimo kĩarĩ gĩakwa no nĩ gĩathire,
Hiyo baraka ilikuwa ni ya mwingine lakini imeenda.
kĩrathimo kĩarĩ kĩũngĩ no nĩ gĩathire.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niĩ ndĩrahoya kĩrathimo gĩaku gĩtigathiĩ.
Naomba baraka yako usiende.
Ndĩrahoya kĩrathimo kĩa nyũmba yaku.
Naomba baraka ya nyumba yako nako ambayo imeitanishwa na wewe,
Kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio nawe. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio na nyũmba ĩno ya Ngai.
ambayo imeitanishwa na nyumba hii ya Bwana isiende na yoyote.
Gĩtigathiĩ na mũndũ. Reke gĩikare kĩrĩ gĩaku.
Wacha ikae kwa sababu ni yetu.
Reke gĩikare gĩkĩnjethaga.
Ikae kinitafuta, ikare gĩkĩnyethaga.
Wacha ikae ikinitafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninaomba Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
Ndahoya Ngai atũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Tuwekewe Genesis chapter 48. Turudi mahali ambapo tulikuwa.
Kĩambĩrĩria 48.
Na sitasoma hiyo hadithi yote, lakini ukienda nyumbani mwambie Bwana akusaidie.
Na ndigũthoma rũgano rũu ruothe, no wainũka wĩre Ngai agũteithie.
Tusome mstari wake wa 17.
Tũthome mũhari wa 17.
Tusome mstari wake wa 17, Genesis chapter 48 verse 17.
Kĩambĩrĩria 48 mũhari wa 17.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema hivi, Yusufu, hiyo ni hadithi kubwa lakini nitasoma 17 mpaka hapo chini kidogo. Ukienda nyumbani utajua ni nini ambayo ilikuwa inaendelea. Kulikuwa na uhamisho wa baraka Katika nyumba ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa tayari kubarikiwa, yule ambaye alikuwa abarikiwe, lakini hakupata hiyo baraka. Lakini tusome katika jina la Yesu. Yusufu alipoona kwamba baba yake amemwekea mkono wake wa kulia juu ya kichwa ya Efraimu, hakupendezwa. Basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuondoa juu ya kichwa ya Efraimu auwekee juu ya kichwa cha Manase. Tuendelee katika jina la Yesu. Akamwambia baba yake, sivyo baba, huyu hapana ndiye mzaliwa wa kwanza. Tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Tuendelee na hiyo basi ingine. Lakini baba yake akakataa, akasema, najua mwanangu, najua wana wa Manase pia watakuwa taifa kubwa na mashuhuri. Hata hivyo ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na wazao wake watakuwa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema amen.
Uga amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ilikuwa ni transfer ya baraka kwenye nyumba ya Yusufu,
Warĩ thama irathimo nyũmba-inĩ ya Jusufu.
na haikuwa mpango wa Yusufu ya kwamba Ephraim abarikiwe,
Ndwarĩ mũbango wa Yusufu atĩ Ephraim arathimwo,
lakini ilikuwa ni mpango wa Yusufu baba yake Yakobo abariki Manase.
no warĩ mũbango wa Yusufu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wote walienda mbele za baba yake.
Othe magĩthiĩ mbere ya ithe wao,
Rĩu ciana ici ciathire mbere ya guka wao ili awabariki.
watoto wakaenda mbele ya babu yao nĩgetha amarathime, na ngakenera kiugo gĩkĩ
Na mimi ninafurahia na hili neno, na ninaomba katika jina la Yesu, mimi sitapitwa na baraka ambayo inaitanishwa na mimi.
ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũhĩtũkwo nĩ kĩrathimo gĩtanĩtio nani.
Hata ikiwa kuna wale ambao walikusudiwa wabarikiwe, hata ikiwa kuna wale ambao walikuwa wamepangwa, mimi baraka yangu ni yangu, na ninaamini ya kwamba Bwana atanibariki.
No korwo he arĩa marĩ marathimwo, no korwo he arĩa mabangĩtwo, niĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ gĩakwa na ndĩretĩkia Ngai nĩekũndathima.
Yusufu akapeleka watoto wake kwa Yakobo.
Yusufu agĩtwara ciana ciake he Jakubu,
Alikuwa na Ephraim na alikuwa na Manase.
arĩ na Ibrahim na Manase,
Akawapeleka mbele ya Yakobo, akamwambia watoto wangu ndio hawa, nataka wanenee baraka.
akĩmatwara mbere ya Jakubu, akĩmera ciana ciakwa nĩcio ici, ngwenda ũciaragie kĩrathimo.
Na Biblia inasema nini?
Maandĩko maugaga atĩa?
Naye Yusufu akabeba Ephraim na akamweka katika mkono wa kulia ili baba yake Yakobo amnyoshee mkono wa baraka, naye akampeleka Manase ili naye aweze kubarikiwa na baba yake Yakobo, Yusufu.
Nake Yusufu agĩkua Ephraim na akĩmũiga guoko kwa ũrĩo nĩgetha ithe Jakubu amwambĩrĩrie guoko kwa kĩrathimo, na agĩtwara Manase nĩgetha arathimwo nĩ Yusufu.
Na nĩndĩrahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ kĩrathimo gĩakwa gĩtigakĩrie.
Naomba Bwana siku ya leo, mimi baraka yangu isiende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niĩ kĩrathimo gĩakwa, na andũ aingĩ nĩmatete irathimo cia Ngai nĩ kwaga kũmenya kĩrathimo kĩu nĩ kĩao.
Mimi baraka yangu. Watu wengi wamepoteza baraka za Bwana, kujua baraka hiyo ni yao.
Ũkona tarĩ mũtungatĩri wagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo, no kĩrathimo kĩu no ũkorwo nĩ gĩaku.
Unaona kama mchungaji hapa kubarikiwa, lakini hiyo baraka inawezekana kuwa ni yako.
Arogocwo Mwathani.
Bwana asifiwe.
Koguo Ephraim akaenda mbele za baba yake, baba yake akamshika mkono na amũtwarĩte amũkuĩte na guoko gwake kwa ũrĩo,
Ibrahim agĩthiĩ mbere ya ithe, ithe akĩmũnyita guoko, alikuwa amembeba amempeleka mkono wa kushoto,
nĩgetha rĩrĩa ithe Jakubu arĩtambũrũkia guoko gwa kĩrathimo nĩgetha kũrĩrathima Manase, no Ephraim tondũ nĩwe mwana ũrĩa mũnini ndakarathimwo.
nigetha rĩrĩa babake atanyosha mkono wa baraka abariki Manase, lakini Ephraim, lakini kwa hapana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ephraim nĩwe warĩ mwana ũrĩa warĩ mũnini wa Yusufu, nake Manase nĩwe warĩ first born ya Yusufu.
Ephraim aliyekuwa mchanga wa Yusufu, Manase ndiye alikuwa yule mkubwa.
Kwa hivyo Manase ndiye alikuwa abarikiwe, lakini transfer ya baraka ikafanyika kwenye nyumba ya Yusufu.
Manase ndio wale arathimwo, no thama ya kĩrathimo ĩgĩka nyũmba-inĩ ya Yusufu.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ninaomba leo katika jina la Yesu, ndĩma gũtituĩke ũguo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai.
Ndahoya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kuive hivyo katika nyumba ya Bwana.
Irathimo iria irarĩ nginya ateti aitũ rĩ, irathimo iria irarĩ na ingĩ na andũ arĩa matoĩ Ngai, cirĩ thĩinĩ wa nyũmba Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Baraka iliyokuwa iende na wanasiasa, baraka iliyokuwa na iende na watu wasiojua Bwana, Hii Katika jina la Yesu.
Niĩ kũrĩ ũndũ ingĩka mũthenya wa ũmũthĩ, guoko gwa kĩrathimo ndambũrũkĩrio.
Kuna jambo naweza fanya siku ya leo, mkono wa Bwana uninyoshe,
Ona ũngĩkorwo nĩ niĩ mũnini, ona ũngĩkorwo ndirĩ na kamweke ga kũrathimwo, niĩ ndambũrũkĩirio guoko gwa kĩrathimo.
hata kama ni mimi mchanga, hata kama sina nafasi ya kubarikiwa, nyoshewe mkono wa baraka.
Na nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova agũtambũrũkĩrie guoko gwa kĩrathimo.
Ndio ombi langu siku ya leo, Bwana akunyoshee mkono wako wa baraka katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hata ikiwa maana yako
Unakorwo Manase ekuo,
Efraimu ni lazima abarikiwe.
Efraimu no nginya arathimwo.
Hata ikiwa Esau ako, ni lazima Yakobo abarikiwe.
Onokorwo Esau eho, no nginya Jakubu arathimwo.
Hata wewe utabarikiwa katika jina la Yesu.
Nawe nĩũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Hata wewe utabarikiwa katika jina la Yesu.
Nĩũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Manase, Efraimu ndiye alibeba utajiri wote.
Efraimu nĩwe wakuire ũtonga wothe.
Yeye ndiye alienda, na Biblia inasema hata ndugu zake, watoto wa ndugu zako watakuinamia.
Maandĩko maugaga ona ciana cia ciana ciao nĩ ciana cimũinamĩrĩre.
Niĩ ndahoya arĩa mamenekete mũthenya wa ũmũthĩ
Amen. Nimeomba wale wamechukizwa siku ya leo, kukuwe na transfer ya baraka yako, uipokee katika jina la Yesu.
kũgĩe na transfer ya kĩrathimo gĩaku ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wambĩrĩrie kũinamĩrĩrwo nĩ arĩa maragũthũrĩte, wambĩrĩrie kũgocwo nĩ arĩa maragũthũire, tondũ kĩrathimo nĩ gĩtransferagwo.
Kuinuliwa na wale waliokuchukia, kusifiwa na wale waliokuchukia, kwa sababu Bwana baraka huhamishwa.
Haleluya.
Amen.
Niongee kuhusu mtu wa mwisho, alafu niweze kuomba katika jina la Yesu.
Jalie ũhoro wa mũndũ wa mwisho, niombe katika jina la Yesu.
Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi, na Daudi alikuwa ni kijana mdogo, mwanake ũtarĩ igweta, kijana hakuna experience na vita.
Arĩ na ndungata ĩtagwo Daudi. Daudi arĩ mwanake mũnini, kijana ambaye hakuwa amesifika, kijana ambaye ana experience ya mbara.
Lakini wakati Mungu alimkataa alimkataa Sauli, akatumana kwa kina Daudi.
No rĩrĩa Ngai aregire Saũlũ, rĩrĩa Ngai aregire Saũlũ, agĩtũmana kwa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatumana kwa kina Daudi kwa sababu alikuwa amejionea mfalme.
Agĩtũmana kwa Daudi. Tondũ nĩ amen.
Nĩeoneire mũthamaki.
Kwa sababu alikuwa amejionea mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ tondũ Ngai nĩeoneire mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jesi, ona niĩ thĩinĩ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩeyoneire mũndũ angĩrathima thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ.
Kwa sababu Bwana alikuwa amejionea mfalme katika nyumba ya Yese. Hata mimi ndani yangu siku ya leo Bwana amejionea mtu anaweza bariki katika nyumba hii jina la Yesu.
Ngai nĩeyoneire mũndũ angĩrathima thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwa Jesi, katika nyumba ya Yese kulikuwa na transfer ya baraka ya kiufalme.
Bwana ameona mtu anaweza bariki katika dhabihu haya kwa Yesu. Thĩinĩ wa nyũmba ya Jese nĩ kwarĩ na thama ya kĩrathimo gĩa kĩũthamaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na transfer ya baraka ya kiufalme.
Kwarĩ na thama ya irathimo cia kĩũthamaki.
Kulitendeka hivi, Samueli ambaye alikuwa ni kuhani akabeba mafuta na akabeba mpaka pembe yake, akaenda kubariki mfalme, akafika kwa Yese.
Irio Samueli ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai agĩkuua maguta na agĩkuua rũhĩa rwake agĩthiĩ kũrathima mũthamaki, agĩkinya nyũmba Jese.
Biblia inasema hivi, akaletewa kijana wake wa kwanza.
Maandĩko maugaga ũũ, akĩreherwo ciana mwanake wake wa mbere.
Alikuwa mwenye nguvu, alikuwa kijana mrefu, alikuwa mwenye ujuzi wa vita.
Arĩ na hinya, arĩ mwanake mũraihu, arĩ nĩoĩ ũhoro wa mbara,
Na yeye ndiye alikuwa anaonekana na macho ya mwili ya kwamba huyu ndiye anaweza fanyika mfalme.
nĩwoneka na maitho ma mwĩrĩ atĩ ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki.
Eliab yeye ndiye alikuwa firstborn wa Yese.
Eliabu nĩwe warĩ firstborn wa Jesse,
Akaletwa hapo mbele, vijana wote wakitazama, wakasema ya kwamba huyu ndiye atakuwa mfalme.
akĩrehwo hau mbere, anake othe makĩroragĩra, makiuga ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki.
Hata Eliab ndani yake alikuwa anaona ya kwamba yeye ndiye amekamilika, yeye ndiye ako sawa, lakini Biblia inasema ya kwamba sauti ikatoka mbinguni ikamwambia Samueli, usiangalie uso peke yake, usiangalie uso, usiangalie vile mtu amekaa, kwa sababu mimi naangalia moyo.
Ona Eliabu thĩinĩ wake nĩonete we nĩwe mũkinyanĩru, we nĩwe wĩ sawa. No maandĩko maugaga ũũ, thauti ĩkiuma igũrũ ĩkĩmwĩra Samueli, ndũkarore ũthiũ tu wiki, ndũkarore ũthiũ, ndũkarore ũrĩa mũndũ aikaire, tondũ niĩ ndoraga ngoro.
Haleluya!
Amen.
Katika nyumba ya Yese kukakuwa na transfer ya mafuta ya kiufalme, kukawa na transfer ya mafuta ya kiufalme.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Jese gũgĩkorwo na thama ya maguta ma kĩũthamaki, gũgĩkorwo na thama ya maguta ma ũthamaki.
Hata ikiwa Daudi alikuwa zizini, mafuta ilimwendea, baraka ilimwendea.
Onakorwo Daudi arĩ kũrĩithia, maguta nĩ mamũthirĩire, irathimo nĩ ciamũgĩrĩre.
Na mimi ninaomba leo katika jina la Yesu, no nĩũmenekete mũno, no korwo na tũtikũĩ, no korwo na tũtiũĩ ũrĩa wĩkaga, no igũrũ nĩrĩrakuona.
Mahoya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Unaweza kuwa umechukizwa sana, unaweza kuwa hata hatukujui, inaweza kuwa hatujui unafanya nini, lakini mbingu la kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
O kũrĩa ũrĩ igũrũ nĩrĩrakuona.
Popote ulipo, mbingu la kuona.
Mahali ambapo uko mbingu inakujua.
Harĩa ũrĩ igũrũ nĩ rĩkũĩ,
Hata ikiwa umejificha mahali, mbingu inakujua.
onokorwo ihithĩte handũ igũrũ nĩ rĩkũĩ, na baraka yako lazima.
Na kĩrathimo gĩaku no nginya gĩgũkinye.
Ikufikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ni lazima.
Kĩrathimo no nginya.
Mimi nilikuwa ninaangalia area ile alikuwa naona atakaa kwenye ikulu, lakini Mungu akamkataa, akasema sio wewe, akasema sio wewe, kuna mwingine ambaye ninangojea.
Ndĩrarora Eliabu ũrĩa wona gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, no Ngai akĩmũrega, akiuga ti ũyũ, akiuga ti we, hena ũngĩ
Niko hapa siku ya leo kwĩra ũũ mũtumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kwĩra ũũ mũthuri mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩwe Ngai arabatara, ndarenda Eliabu, anataka wewe.
ndĩ haha ũmũthĩ, mama, siku ya leo, mzee leo, leo ni wewe Bwana anahitaji, hatamtaki Eliabu, ekwenda wewe.
Kwa nini baraka zetu ziende?
Nĩkĩ kĩrathimo citũ gĩcithiĩ?
Kwa nini baraka za kanisa la Bwana zibebwe?
Nĩkĩ irathimo cia nyũmba ya Ngai cikuo?
Kwa nini baraka za nyumba ya Bwana zinanyakuliwa?
Nĩkĩ irathimo cia nyũmba ya Ngai cioywo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Eliabu alikuwa anaonekana kama ako na uwezo,
Eliabu onekaga atĩ na ũhoti,
lakini Mungu alikuwa amemchagua Daudi.
no Ngai acagũrĩte Daudi.
Ngai ndaroraga wĩ namba cigana,
Bwana angalii wewe uko namba ngapi.
Ngai ndaroraga wĩ handũ, ndaroraga indo ciaku.
Bwana ataangalii mali yako.
Rĩu Ngai ndaroraga ũtonga witũ.
Bwana angalii utajiri wetu.
Reke ngwĩre, korwo nĩ ũtonga waroragwo, korwo nĩ ũtonga Mwathani aroraga bengi citũ, andũ aingĩ haha matingĩrĩ ahonoku, andũ aingĩ haha matingĩrĩ ahonoku.
Kama ni utajiri uliokuwa unaangaliwa, kama ni utajiri Bwana anaangalia kwa benki zetu. Wengine hapa wangekuwa wameokoka, wengine wangekuwa wameokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni vizuri kukaa chini na kuhadithiana mazuri ya Mungu.
Nĩwe gũikara thĩ na kũgeragĩra mawega ma Ngai.
Hata wengine hapa ambao wamesimama na wengine wako na kazi nzuri, wakikupa hadithi mahali ambapo wametolewa, kamene matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekire marĩ ũmũthĩ.
Ona angĩ haha marũgamĩte na angĩ mena mawĩra mega, magakorwo harĩa marutĩtwo, hawakupaswa kukua walicho nacho siku ya leo.
Mwathani akumio.
Amen.
Reke tu ndagĩtarĩ anjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo gĩkĩ. Daktari anikubalie nitumie hili neno.
Ndagĩtarĩ hũthagĩra kiugo gĩkĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niĩ nderaga atĩrĩrĩ, no nĩ ũrimũ wakwa ta mũtungatĩri.
Mimi niwaambie hivi, ni ujinga wangu kama mtumishi.
Ndũĩ andũ arĩa athomu, nĩ andũ arĩa athomu biũ makoragwo na njuĩrĩ nene na nĩ araihu.
Nilijua watu ambao wamesoma, watu ambao wamesoma sana huwa na nywele refu na ni warefu.
Marĩ meciria makwa, ona nĩ ũrĩ maku.
Ilikuwa ni fikra, hata wewe una fikra zako.
Rĩu meciragia mũndũ wĩ njuĩrĩ ĩho bani, njuĩrĩ njirĩrĩru kaũndũ, na wĩna gĩcuĩrĩ kĩnene, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka profesa.
Fikiria mtu ako na nywele fani, nywele nyeusi hivi kidogo, na una nywele kubwa, mmoja ambaye anaweza kuwa profesa.
No nĩ ndĩramakirio nĩ Ngai.
Lakini Bwana alinistua, Bwana alinifanya nikastuka.
Niĩ Ngai aramakirie mũno. Atĩ no ethe no wakwĩta ũguo nĩ ũkũmenya mũgwĩka no.
Ukimwita hivyo utajua venye mtafanya.
Atĩ Ngai no acagũre kamũthuri keho gakuhĩ kena iniũrũ rĩho bani.
Wanaweza chagua kazee kafupi, kafupa tu, mapua ieleweke.
Arauga we ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ.
Sekunde inaweza kuwa daktari.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ta imagine ti kwagĩrĩra gwitũ.
Sio kwa kuwa kuzuri kwetu, si kwa vile watu wanatuona.
Na menya ti ũrĩa andũ matuonaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
No nĩ rĩrĩa transfer ya irathimo ciahĩtũka ciakinyĩra arĩa mendete Ngai.
Na ni wakati ambapo baraka wa Bwana zikipita kupitia wale ambao wanapenda Bwana.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Transfer ya irathimo ĩgathiĩ ĩgakinyĩra mũndũ ũrĩa wendete Ngai.
Kuhamishwa kwa baraka inaenda kisha yule anapenda Bwana, sio kwa vile watu wanatuona watu wa Mungu, kule wanatuonaga no nĩ ũndũ wa neema na irathimo cia Ngai.
Ti ũrĩa andũ matuonaga andũ a Ngai, sio vile watu wanatuona, lakini ni kwa neema na transfer ya baraka za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Reke ngwĩre.
Wacha nikwambie,
Rĩu nĩwona ũguo Kristo aikara thĩ, no mũtigakĩmũrore tondũ nĩ oka.
ona vile Kristo amekaa chini,
Zile Christopher ũrĩa na ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩ mũndũ.
hata hapo hakustahili kupendwa na yoyote yule, kupendwa na msichana
Ũrĩa. Kwendwo nĩ airĩtu. Rĩu arendagĩrwo kĩ nĩkĩ enakĩo?
ana nini sasa?
We reke tũcoke hau we.
Turudi hapa,
Rĩu ingĩkũria, nyina wa Kamau ingĩkũria atĩrĩ, rĩu nĩkĩ Christopher arendeirwo?
nikiuliza mama Kamau swali,
Rĩu nĩkĩ enakĩo?
Christopher alipendewa ana nini?
Ndarĩ.
Hana.
Ngai witũ nũũ?
Lakini Bwana ni nani?
Mwathani athambagia irathimo cigakinyĩra arĩa matangĩheka.
Bwana uhamisha baraka zinakuchia wale ambao hawezi kupendwa.
Arogocwo Mwathani.
Amina.
Mwathani ethaga irathimo agatũma igũkinyĩre.
Bwana utafuta baraka, anafanya zikufikie.
Niĩ nĩguo ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ kwenye ibada ya siku ya leo.
Nakuombea siku ya leo ibada ya ũmũthĩ, mimi sikustahili,
Niĩ ndiragĩrĩire hata we hukuwa uko sawa kubarikiwa, ona warĩ mũtĩ wa gĩthaka we, no Ngai agĩkũreharehe thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha kũgĩe na transfer
ona ũragĩre kũrathimwo, hata ulikuwa mtu wa kichakani wewe, lakini Bwana akakuleta karibu katika nyumba yake ndio kufanyike kuwa na uhamisho kwa baraka ya Bwana.
ya kĩrathimo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndakũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa itũũra rĩa Maragwa kũngĩrogĩa na transfer ya irathimo cimathĩre andũ a kanitha wa Full Gospel, twĩgwatĩre mawĩra marĩa manene, twĩgwatĩre mũtũrĩre ũrĩa mwega,
Nimekutabiria siku ya leo katika jina la Yesu, katika kijiji cha Maragwa kufanyike uhamisho wa baraka, utakuta watu wa Full Gospel, kupata makazi kupata maisha ambayo
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Katika jina la Yesu.
Na angĩkorwo andũ a kanitha wa Maragwa matigũkĩenda,
Kama watu wa Maragwa hawataki, na Bwana Mungu wetu ni mzuri sana.
na Ngai witũ nĩ mwega mũno. Reke ndĩkie na kiugo gĩkĩ njikare.
Nimalize neno hili niketi chini.
Mũbango wa Ngai ti mũbango wa andũ.
Mpango wa Bwana sio mpango wa mtu.
Kũrĩ hĩndĩ Jesũ athire gĩthima-inĩ na agĩkora mũtumia ũrĩa ũtendaga kuona arũme.
Kuna wakati Yesu alienda kwa kisima akapata mama ambaye hakutaka kuona wanaume.
Nĩ mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria ndendaga kuona arũme a kijiji.
Hakutaka kuona wanaume wa kijiji.
Jesũ agĩthiĩ ho nĩgetha akahoe maĩ.
Yesu akaenda hapo kumwomba maji.
Agĩthiĩ agĩkora mũtumia ũcio, mũtumia ũcio akĩmenya nĩ amwĩra, ũrĩa ũmũthĩ ndĩ sawa, ũmũthĩ ndona gathuri karoka, no ndamenyaga nĩ mũthenya wake wa ũhonokio.
Huyo mama akaona ameangukiwa. Akasema leo niko sawa. Niliona kazee kakabamba. Hakujua siku yake ya wokovu.
Nĩ ũrĩa Jesũ ekire?
Kuna vile Yesu alifanya.
Na ningetaka wewe ufikirie hili jambo.
Kwenda vile sio ũhoro ũyũ.
Aliita wanafunzi wake wote,
Etire arutwo ake othe.
akĩmera, rũgamai haha. Thiĩ ũthome Biblia, akĩmera, kujeni hapa karibu na mimi, na kwa sababu tuko na njaa, na tondũ ithuĩ twĩna ng'aragu rĩ, thiĩi na gũkũ matuka-inĩ, thiĩi thoko, nĩgetha mũgethe kĩndũ tũngĩrĩa.
Akĩmera ũkai hakuhĩ naniĩ. Tondũ twĩ na ng'aragu. Tondũ kwa sababu sisi tuna njaa. Endeni kwa maduka. Endeni kwa soko. Mtafuta kitu mnaweza kula.
Mwathani akumio.
Bwana asifiwe.
Nake Jesu agĩtigwo na mũtumia ũyũ mũmaraya, nĩgetha mũngĩthiĩ gũtarĩ na inegene, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩmũingĩre thĩinĩ.
Yesu akabaki na mama huyo ambaye malaya. Ndio ndio maana uweke ndani yako.
Arogocwo Mwathani.
Bwana asifiwe.
Nĩgetha ndũmĩrĩri ĩmũtonye wega.
Ndio ujumbe uingie vizuri.
Kũrĩ andũ mekwamba kweherio ũthiũ-inĩ waku, kũrĩ andũ mekweherio ũthiũ-inĩ waku, nĩgetha niĩ tũikare na Jesu.
Kuna watu wataondolewa kwa uso wako. Kuna watu wataondolewa kwa uso wako. Ndio mimi nikae na Yesu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaomba leo, kuna wengine wamekuwa kizuizi katika huduma yako, ninaomba kwanza waondolewe, nĩgetha mwĩkĩru nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha magĩũka makore tũrĩ arathime nĩ Kristo, nĩgetha magĩcoka makore tũrĩ arathime nĩ Ngai, nĩgetha magĩũka kanitha makore kanitha wa Jehova wĩ mwambarare.
Amen. Dawa ya ũmũthĩ. Tena kama kuna tuingine ni wa huduma yako. Dawa ya mabe mehere. Bwana mgine na Bwana jina la Yesu. Ndio wakija tumebarikiwa na ndio wakirudi na tumebarikiwa. Ndio wakija kanisani wapate kanisa la Bwana likiwa limetukuzwa.
Ũguo nĩguo ndakũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Ndio tunakuombea siku ya leo.
Arĩa monaga ndũngĩrathimwo mangĩramba meherio ũthiũ-inĩ waku, nĩgetha Jehova agũtware gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Unaweza ona uwezo barikiwa. Waondolewe kwa uso wako. Ndio Bwana akupeleke katika jina la Yesu.
Ndĩrahoya kũgĩe na transfer cia irathimo citũ thĩinĩ witũ, itũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, cikinyĩre andũ arĩa moĩ Ngai
Naomba kuwe na uhamisho. Baraka zetu ndani yetu zifikie katika jina la Yesu. Baraka zifikie watu ambao wanajua Bwana.
katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Sema amen.
Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Transfer ya irathimo.
Uhamisho wa baraka.
Ephraim ndarĩ arathimwo.
Efraimu hakuwabarikiwa.
Jakubu ndarĩ arathimwo.
Jakobo hakuwabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Esteri ndarĩ arathimwo.
Esteri hakuwabarikiwa.
Kwĩ mũndũ ũngĩhũrithanio handũ nĩgetha wega wa Ngai wonekane.
Kuna mtu anaweza kuonyeshwa mahali ndio wema wa Bwana ukaweza kuonekana.
Kũrĩ mũndũ ũngĩeherio nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩonekane.
Kuna mtu anaweza ondolewa ndio jina la Bwana lionekane.
Na ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrigĩrĩirie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrahoya kweherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, nĩgetha wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku katika jina la Yesu.
Niomba siku ya leo, kama kuna mtu amezuilia baraka yako katika jina la Yesu, kuondokea katika jina la Yesu, ndio ninyakulie baraka yako. Amen.
Hata hapa kanisani kuna watu mtu ataondoa tu nipatikane
Ona gũkũ kanitha-inĩ hena andũ Ngai ekwehereria nyonekane nĩgetha nyamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai.
ili nipokee baraka zako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nui nyina wa Yesu.
Unajua Maria ni mama ya Yesu.
Unajua yeye hakuwa mzae mfalme.
Hakudai aciare mũthamaki.
Ndari ona ndari aciare mũhonoku.
Hata hakuwa azae ambaye huyo msichana hakuwa
Kairĩtu kau gatiarĩ kinya mĩgo. Ona tũtiũĩ rũgano rwa mami wao na baba wao.
hatujui nini baba yake na mama yake.
Ona gatiarĩ kairĩtu kega atĩ gangĩaririo ndeto ciake.
Kasichana kazuri kangeongelewa hadithi zake, lakini Bwana akasema huyu
No Ngai akiuga ũyũ nĩwe ũgũciara mũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
atamzaa ambaye atakuokoa katika jina la Yesu.
Andũ manakũrora gĩthithi, mwarĩ wa ithe witũ.
Watu wamewahi kuangalia uso, wakaangalia biashara yako hivi,
Andũ manaroraga biacara gaku ũguo. Andũ manarora ũrĩa wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na rĩmwe tũgakwagĩra bata.
watu wameangalia vile unafanya kwa nyumba ya Bwana. Watu wengine wanakosa umuhimu wako, mbingu na kujua, anajua vile tafanya na wewe.
Igũrũ nĩ rĩkũĩ na nĩ ũrĩa rĩgwĩka nawe. Ũũ nĩguo Jusufu erirwo nĩ ithe Jakubu, tigana na niĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka.
Hivyo ndivyo Yusufu aliambiwa na baba Jacob, wachana na mimi, najua vile nafanya.
Tigana na niĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka.
Wachana na mimi, najua vile nafanya.
Onake Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩoĩ ũrĩa areka na kĩgongona gĩkĩ.
Hata Bwana siku ya leo anajua vile anavyofanya na madhabahu haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jehova Ngai witũ nĩoĩ, ona nĩoĩ ũrĩa gwĩka na ithuĩ, ona nĩoĩ ũrĩa gwĩka na niĩ,
Jehova Bwana anajua vile atafanya anajua.
name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na Mama Patricia tu anikubalie. Unajua nasema amen mpaka ninamsikia kwa masikio yangu.
Mapatirisha kufikiria chuo. Arauga ĩmwe nĩ nginya nyigua matũ-inĩ makwa.
Na hii usiende kuuliza Mama Patricia.
Ndũgathiĩ kũrĩ mama Patricia.
Lakini tu ni kuhubiri tu.
No nĩ kũhunjia tu.
Kuna wakati Mama Patricia alikuwa ameajiriwa na mzee.
Hĩndĩ mama Patricia andĩkĩtwo nĩ mũthuri wa kanitha.
No ndio
Ilikuwa ni hadithi ambayo mlisikia.
Na siku moja alikuwa ameajiriwa mahali kushona kwa duka ya mzee.
Mũthenya andĩkĩtwo handũ gũtuma nduka-inĩ ya mũthuri wa kanitha.
Na wakati mzee wakati nilikuwa namuona kirohoni vile alikuwa anakaa.
Rĩrĩa mũthuri wa kanitha ndamwona akĩhũra ũrĩa aikaraga.
Na nashangaa wakati alikuwa anatembea. Oh, huwezi tukiamenyire kana gwĩ kĩndũ angĩatuĩkire.
Shango ndũngĩoneka, hungejua kama kuna jambo ungefanyika.
Warora ũkuhĩ ũcio,
Ukiangalia ufupi huo,
ĩ ũkuhĩ ũcio, ndarĩ kĩndũ angĩatuĩkire korwo nĩ ndoririo.
ufupi huo, hakuna kitu angefanyika kama niliuliza.
Korwo niĩ nĩ ndoragio ingĩaugire ndarĩ kĩndũ angĩka atĩa.
Kama mimi niliuliza, ningesema angefanyika chochote.
Ona arĩa mathomithagia nao kaharo mangĩaugire ndarĩ kĩndũ angĩaumire.
Walio wakifunza na wao hao wakisema hangefanyika jambo lolote, lakini Bwana Mungu wetu alijua vile hutenda.
No Ngai witũ, Ngai witũ nĩoĩ ũrĩa ekaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngai witũ nĩoĩ ũrĩa ekaga.
Bwana hujua vile huwa alifanya.
Ona niĩ nĩguo ndĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ, ngamenya Ngai nĩoĩ ũrĩa gwĩka na mũtũrĩre waku.
Hata mimi nasema hiyo siku ya leo, Bwana anajua vile anafanya na maisha yako.
Mwana wa Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, no kwa mũthuri waku nĩaragũkinyithia thĩ, no Ngai nĩoĩ ũrĩa gwĩka na nyũmba yaku.
Siku ya leo inaweza kuwa Bwana yako hakupi amani, lakini Bwana anajua vile atafanya na nyumba yako.
Ngai nĩoĩ ũrĩa gwĩka na bamĩrĩ yaku.
Bwana atajua vile atafanya na familia yako.
Ngai nĩoĩ ũrĩa egwĩka na mũciĩ waku.
Bwana anajua vile atafanya na
Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩrogĩa na transfer ya irathimo, mũngĩrogĩa na transfer ya irathimo, ngũhoya tũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
ninaomba siku ya leo uhamisho wa baraka, uhamisho wa baraka. Tusimame katika jina la Yesu.
Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu, kwa sababu Yakobo hakuwa abarikiwe, Esau hakuwa abarikiwe, Ibrahimu hakuwa abarikiwe, lakini kukawa na shift ya baraka.
Turũgame na magũrũ maitũ thĩinĩ wa Jakubu ndarĩ arathimwo, Esau ndarĩ arathimwo, Ibrahimu ndarĩ arathimwo. Gũkorwo na thama ya irathimo.
Ndio hivyo ndivyo ninaomba siku ya leo, Maragua hii na branch yetu ya Maragua nĩ kũrĩ na andũ Ngai ekũrathima, ona angĩ maronekana matingĩrathimwo, ũmũthĩ nĩ mekũrathimwo.
Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Maragua na branch ĩno ya Maragua, Bwana atabariki. Inaonekana hawezi barikiwa, lakini leo watabarikiwa.
Kũrĩ na andũ maronekana matingĩgĩa kĩndũ, no Ngai ũmũthĩ nĩegũtũma magĩe kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Inaonekana hawezi pata chochote, lakini Bwana anafanya wapate kitu katika jina la Yesu.
Nataka uinulie Bwana mikono, inulie huyu Mungu wetu mikono, uinulie kwa sababu we ndũrarĩ ũrathimwo, ona niĩ ndirarĩ ndathimwo, niĩ ndirarĩ nduĩkĩte kĩmũthĩ, lakini ni kwa neema
Mwongererie Ngai moko, mwongererie Ngai moko, mwongererie moko tondũ ubarikiwe. Ndarĩ ndathimwo, nifanyike kile ambacho niko leo tondũ wa neema
katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Enda mbele za Bwana dakika moja.
Mbere ya Ngai ndagĩka
Ũrarĩ mũtĩ wa gĩthaka, ũrarĩ mũthabibũ wa gĩthaka, no Ngai aragũciarithania, aragũtua kĩndũ kĩerũ.
wewe ulikuwa mtu wa ulikuwa ni mzabibu wa lakini Bwana akakuzalisha akakufanya jambo jipya.
Ngai aragũciarithania, ũgatuĩka kĩndũ kĩerũ.
Bwana akakuzalisha ukafanyika kiumbe kipya.
Nĩtuoyaga kĩrathimo gĩa kanitha wa Maragwa, tũgĩragwo haha nĩ andũ angĩ, lakini Bwana tunaomba leo ni kwa neema yako Jehova, ni kwa neema yako Bwana, ni kwa neema yako Jehova, tunaomba baraka zetu.
Tumekataa baraka ya kanisa ya Maragua, kuongewa hapa na watu wengine. Twahoya Ngai ũmũthĩ kwa neema yaku Ngai, kwa neema yaku Jehova, kwa neema yaku Ngai, twahoya irathimo citũ.
Ibrahimu alibarikiwa, Yakobo akabarikiwa, Esteri akabarikiwa.
Ibrahimu nĩarathimwo, Jakubu akĩrathimwo, akĩrathimwo.
Baba, tunaomba tunajua ya kitu mũthenya wa ũmũthĩ, fanya watu hawa kitu Jehova, wengine wafanye wafalme, wengine wafanye viongozi, wengine Bwana wafanye, kwa sababu Bwana unajua kile unataka kuwafanya.
Twahoya andũ aya ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ matue athamaki, atongoria, angĩ Ngai matue tondũ we nĩ Ngai nĩũĩ, nĩũĩ kĩrĩa ũrenda kũmatua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, matue mũthamaki, matue mũthamaki, matue mũthamaki kutia biashara, matue
Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, wafanye ufalme, wafanye baba wetu, wafanye Jehova, wafanye wafanyi biashara, wafanye baba wetu. Oh my God, in the name of Jesus, ninahisi katika moyo wangu kama vile nabii wa Mungu Ezekieli alisikia, alihisi makelele ya mifupa ikitafutana, alisikia makelele ya mkwaruzano wa mifupa.
katika jina la Yesu. Njiguire ngoro-inĩ yakwa ũrĩa mũnabii wa Ngai aiguire, akĩigua inegene mahĩndĩ magĩethana, akĩigua inegene rĩa mahĩndĩ makĩgiginyana.
Ninaomba kuwe na mkwaruzano ya baraka zikitafuta watu wa Mungu, ya magari ikitafuta washirika, ya mashamba ikitafuta washirika.
Kuona mũgiginyano irathimo cigĩetha andũ a Ngai. Amen. Mahĩndĩ magĩethana.
Oh, Jehova, naomba bariki watu hawa Baba.
Jehova ndahoya rathima andũ aya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Oh, in the name of Jesus. Akasikia makelele, akasikia
Akĩigua inegene,
jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh, Jehovah God, we thank you. In the name of Jesus. Nataka tujiombee dakika moja katika jina la Yesu.
Ndagĩhoya ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Naomba ujiombee dakika moja in the name of Jesus.
Ndagĩhoya ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Umwambie Bwana tunahitaji baraka zake siku ya leo.
Wĩre Ngai nĩngũbatara irathimo ciaku mũthenya wa ũmũthĩ.
Tunaomba transfer ya baraka.
Ndahoya thama ya irathimo.
Naomba transfer ya baraka.
Ndahoya thama ya irathimo.
Naomba transfer ya baraka za Bwana.
Ndahoya thama ya irathimo cia Ngai.
Kama vile Mungu alitransfer baraka, ninaomba hivyo zikupate leo katika jina la Yesu.
Ũrĩa Ngai athamirie irathimo. Ndahoya ũguo cikwethe ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Zikupate leo katika jina la Yesu.
Cikuone ũmũthĩ. Amen.
Baraka za uongozi, baraka za kiufalme, baraka za kiunabii zikupate leo katika jina la Yesu.
Irathimo cia ũtongoria, irathimo cia kĩũthamaki, irathimo cia kĩũnabii cikwethe ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Jehova anajua kwa nini afanye hivyo, kwa nini afanye hivyo.
Jehova nĩoĩ nĩkĩ eke ũguo, nĩkĩ eke ũguo.
Jehova hakutendee siku ya leo.
Jehova agwĩkĩre ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Nataka tutulie kidogo tukiwa mbele za Bwana, tukiwa tumesimama hivyo.
Wĩra tũhorere mbere-inĩ ya Ngai tũhorerete o ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Na niseme haya maneno tukiwa katika mbele za Bwana.
Na njuge ũũ ndĩ twĩ mbere ya Ngai,
Kuna watu wengi hapa Mungu alikuwa amekusudia kuwabariki.
he andũ aingĩ gũkũ ũmũthĩ Ngai atuĩte itua rĩa kũmarathima.
Kuna watu wengi hapa Mungu alikusudia kuwainua, lakini hawakuwa na mzigo ambao tulihubiriwa katika ibada yetu ya kwanza, ya kwamba upendo wetu wa kwanza ulipotea, na kile Mungu ambacho atafanya ataondoa mti wake wa taa, na anapouondoa uwepo wa Bwana utaondoka ndani yetu.
He andũ aingĩ ũmũthĩ Ngai endete kũmambatia no matiarĩ na mũrigo ũrĩa tũhunjirio ibada ya mbere atĩ wendo witũ wa kĩambĩrĩria nĩworire, na kĩrĩa Ngai egwĩka nĩekweheria mũtĩre wa rĩrĩa eheria mũtĩ riri wa Ngai wehere thĩinĩ witũ.
Kwa nini baraka zetu ziende wa Kristo?
Nĩkĩ irathimo citũ ciathamio?
Kwa nini baraka zetu zihamishwe?
Nĩkĩ irathimo citũ ithamio?
Kwa nini baraka za kanisa hili zilihamishwa?
Nĩkĩ irathimo cia kanitha ciathamio?
Kwa nini baraka za familia zetu zilihamishwa?
Nĩkĩ irathimo cia bamĩrĩ citũ ciathamire?
Kwa nini zilihamishwa?
Nĩkĩ ciathamire?
Tunaomba leo ambacho kiliitanishwa nasi kiweze kusimama katika jina la Yesu.
Twahoya ũmũthĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa.
Ninaomba Jehova atusaidie, asimame pamoja nasi. Dakika moja, nataka kumwambia Bwana tu, ukiwa umenyamaza hivyo na moyo wako, atĩ Ngai kĩrĩa watuĩte nĩngatuĩka,
Bwana ulichofanya ulisema kitafanyika.
kile ambacho Bwana ulifanya mimi nitakuwa, kile ambacho Mungu ulifanya mimi nitafanya.
Kĩrĩa ugire nĩngatuĩka. Kĩrĩa ũrĩhotete nĩngeka.
Naomba leo Baba unisaidie.
Ndahoya ũmũthĩ Ngai ũndeithie.
Ninahisi katika moyo wangu kuna watu ambao baraka zao zimedelay kwa wakati,
Ndĩraigua thĩinĩ wa ngoro yakwa he baraka cia andũ cikarĩte tondũ matiamenyire imera cia Ngai.
kwa sababu hawakujua majira ya Bwana. Ephraim alijua majira yake ya kubarikiwa.
Ibrahimu akĩmenya kĩmera gĩake gĩa kũrathimwo.
Jacob alijua wakati wake wa kubarikiwa.
Jakubu akĩmenya ihinda rĩake rĩa kũrathimwo.
Esther alijua majira yake ya kubarikiwa.
Esiri akĩmenya ihinda rĩa kũrathimwo.
Hata mimi ninaomba nijue majira yangu siku ya leo.
Ndahoya na ũmenye mahinda mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ninaomba Bwana tufanye jambo leo katika jina la Yesu.
Ndahoya Ngai atuĩke ũndũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nenda tu mbele za Bwana dakika moja, alafu niombe bila ushirika, tumalizie ibada.
Mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe. Njoke hoe tũrĩkie ĩra Ngai
Mwambie Bwana, fanya nami vile unataka leo.
ĩka na nĩ ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ.
Leo Mwathani Ngai ĩka na niĩ ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkareke kĩrathimo gĩaku gĩkũhĩtũke.
Bwana, fanya na mimi vile unataka siku ya leo. Usifanye baraka yangu inipite.
Mwathani ndagacenjanie moko make kĩrathimo gĩaku gĩthiĩ,
Bwana, usibadilishe mikono yake baraka yako iende.
no kĩrathimo gitũ gĩikare na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu tusema asante Bwana Yesu, in the name of Jesus.
Bwana, baraka yetu ikae na sisi katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wega Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tuinue mikono tuombe bila mwisho katika jina la Yesu.
Twambarĩria moko tũtũiga rĩa mũico.
Baba, twasema ni asante, asante Bwana kwa sababu ya neno lako.
Baba tuga nĩ wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku.
Ephraim hakuwa na hata qualification ya kubarikiwa,
Ibrahim ndarĩ mũkinyĩrĩru wa kũrathimwo.
hata hakuwa na baba yake hakuwa anataka abarikiwe,
Ona baba ũrĩa ndendaga arathimwo.
hata alikuwa amemuandaa Manase.
Ona nĩaharĩrĩirie Manase.
Baba, ninaomba hawa ni watu wako Jehova, hawa ni Ephraim wa kanisa hili.
Baba ndahoya. Ici nĩ ciana ciaku Jehova. Aya nĩ Ibrahim a kanitha ũyũ.
Nyoosha mkono wa baraka juu yao, nyoosha mkono wa baraka kwenye familia zao Baba, nyoosha mkono wa baraka kwenye biashara zao.
Tambũrũkia guoko gwa kĩrathimo igũrũ rĩao. Tambũrũkia guoko gwa kĩrathimo bamĩrĩ-inĩ ciao. Baba tambũrũkia guoko gwa kĩrathimo biacara-inĩ ciao.
Wakionekana Maragua hii mfalme, wanaonekana ya kwamba hawawezi, lakini mkono wako wa baraka Bwana unapokaa juu yao Jehova, unabadilisha maisha yao.
Kuonekana maraga na mũthamaki. Makonekana ta matangĩhota. No guoko gwa kĩrathimo Ngai. Na gũikara igũrũ rĩao Jehova. Nĩũgarũraga mĩtũrĩre yao.
Bwana, haikuwa nafasi ya Esther ilikuwa Mke wa mfalme,
Esteri ndagĩrĩire gũtuĩka mũtumia wa mũthamaki, no rĩrĩa mahinda makinyire agĩtuĩka mũtumia wa mũthamaki.
lakini wakati majira yake ilifika, alifanyika kuwa mke wa mfalme. Hawa Bwana ndio Esteri wa area hii, hawa ndio Esteri wa kanisa hili.
Ndio Esteri a itũũra rĩrĩ, ndio Esteri a kanitha ũyũ.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu, wacha Bwana wafunguliwe ikulu, ili Baba wawe wabarikiwe.
Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, reke Baba mahingũrĩrwo nyũmba ya mũthamaki nĩgetha matuĩke arathime.
Ninaombea maisha yao.
Ndahoya mĩtũrĩre yao,
Wengine hapa walinenewa majina mambo mazito, mfalme, lakini Bwana ninaomba hawa ni wabarikiwe.
angĩ makuhĩrĩrio maũndũ maritũ, Baba ndahoya tondũ aya nĩ arathime, ndamahoya nĩ arathime, mekĩre wega Ngai, Ngai mekĩre mawega tondũ we wĩ mwega.
Ninawaombea hawa ni wabarikiwe. Watendee mambo mema Jehova. Bwana watendee mazuri, kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na shukrani Mwokozi, ni kwa sababu ni Bwana.
Amũkĩra ngatho na ũgoci tondũ we nĩwe mũhonokia.
Na ni katika jina la Yesu Baba yetu tunaomba na kuamini.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia.
Si tuseme amen, tushangilie Bwana kidogo.
Amen, amen.
Tushangilie Bwana katika jina la Yesu.
Tũkenerere Ngai
Amen. Tuketi tuwape, tunaweza keti dakika moja ili tuwape wageni wetu nafasi ili wapate nafasi ya kupewa kikombe ya maji.
na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhe ageni aitũ kanya.